Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nataka nijikite sana kwenye Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Na sababu ya msingi ndiyo wizara pekee ambayo ina ukomo mdogo wa bajeti. Tumepitisha bajeti hapa mwaka jana ya bilioni 35. Katika bilioni 35 fedha za maendeleo ni bilioni 11.8. Katika miradi 18, 14 ni miradi minne tu imepokea fedha mpaka sasa tunapozungumza. Na hii miradi minne ni kama bilioni 2 tu. Sasa najaribu kutazama mpaka tunafika Juni, maana yake sisi mliotupa kazi ya kusimamia wizara hii ya michezo tutashindwa kwenda tukasimamie nini, tukaangalie mradi gani wakati hawana fedha. Sasa jambo hili linatupa wakati mgumu sana. Kamati tumeeleza vizuri, na mimi nataka niweke msisitizo, hatuwezi kuendelea kwa utaratibu huu wa wizara kuto kupewa fedha wakati tumepitisha bajeti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapozungumza 2027 sisi ndio wenyeji wa AFCON, Mungu akitujalia uhai. Lakini mwakani 2025 hii timu ya AFCON ambao wanaandaa AFCON watakuja kukagua viwanja ambavyo tunatarajia sasa hivi tu tunazungumza kwamba wizara imeanza kujenga ama kukarabati viwanja. Kiwanja cha Arusha pekee kinahitaji zaidi ya bilioni 187.5. Dodoma kinahitaji zaidi ya bilioni 187.5. Hapo sijazungumza recreation center. Dodoma tu inataka bilioni 32. Kule Arusha inataka bilioni 21. Kwa ujumla wake unazungumzia kama bilioni 492. Hizi fedha zinatakiwa ziwe zimeshatengwa kwenye bajeti. Bajeti ambayo tunaizungumza sasa tunazungumza bilioni 35. Na katika bilioni 35 fedha haijatoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, napata mashaka. Napata mashaka watakapokuja kutukagua sisi mwakani. Je, haya maandalizi tutakuwa tumeshayafanya ya kutosha? Maana yake ni kwamba kama tusipokimbia kwa sasa, AFCON 2027 tutaikosa. Na kwa nini tuikose? Tunaikosa kwa sababu serikali haijaamua kwa dhati kuweka fedha kwenye maeneo haya. Nataka niwaombe ndugu zangu wanaohusika na eneo hili, huu ndo wakati sahihi wa kupeleka fedha kwenye Wizara ya Michezo ili tuweze kumiti yale mahitaji ambayo yanatakiwa na AFCON. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetembelea kiwanja cha Benjamin Mkapa. Hali ni mbaya sana. Tumetenga zaidi ya bilioni 31 kwenye bajeti na zimetoka bilioni 7. Katika zile bilioni 7 tumetembea juzi, uwanja umekarabatiwa kwa asilimia 24 tu. Bilioni 7 kwa hesabu yao ulitakiwa ufikie asilimia 40. Sasa asilimia 24 leo unazungumza, mkataba unaisha tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu. Tumebakisha miezi 6 tu. Hata leo wakisema Wizara ya Fedha watupatie fedha yote tuende tukamalize ukarabati, nina uhakika tutaweza kumaliza ule ukarabati. Nataka muone hali ilivyo mbaya. Kama una uwanja wa taifa leo kwa asilimia 24 na serikali imetenga fedha, lakini bado hakuna kazi inayofanyika ya kuturidhisha. Nataka kusema nini hapa? Mshauri elekezi tuliyompa kazi sisi ndio jicho letu, ambaye ni TBA. Nina mashaka kama ana uwezo wa kusimamia miradi mikubwa kama hii. Yeye ndio atakiwa atuambie anakwama wapi, ili turudi kwenye mkataba wetu tuone huyu mkandarasi tuliyempa kazi hana uwezo wa kufanya kazi yetu. Sasa sisi mmetuambia tukasimamie, na sisi tuwe sehemu ya kulaumiwa, hatutakuwa tayari kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuiomba serikali leo hii kama unafikia asilimia 24 na tumebakisha miezi 6 mkataba uishe, wanataka kutupeleka wapi? Na uwanja ndio unategemewa huu. Ninapata mashaka huko tunakoelekea kwenye kuandaa mashindano ya AFCON. Tunaweza tusifikie malengo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine muhimu sana nataka nieleze hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Sima, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Sima anachangia vizuri, lakini nitaka nimpe taarifa kwamba TBA inafanya kazi nzuri na uwezo mzuri. Kwa hiyo nitaka nimpe hiyo taarifa kwamba tuko vizuri.
Asante Mheshimiwa Sima, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamheshimu sana kaka yangu. Mimi ni mwanamichezo. Nazungumza kitu ambacho nimekiona, sipokei taarifa yake, taniwia radhi. Kwenye eneo hili niko very serious. Tunazungumza 24%. Tulitakiwa tufikie asilimia 40. Ni mashaka yangu kama kweli TBA wana uwezo huo. Inawezekana wanao, lakini mimi nimejionea, nimeonyesha mashaka. Kwenye hili naomba waniwie radhi sana.
Tunatakiwa tufanye kazi kwa uhalisia. Serikali inatakiwa iwe serious kwenye mambo ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti,